Wandugu watazamaji, najua haina mara ya kwanza wala ya pili, lakini leo tuna wageni wetu rasmi kwa kipindi chetu cha magazine Parole de Vie. Na wageni rasmi tuliowapokea leo ni wandugu zetu katika Yesu Kristo, na wenyewe watajitambulisha na mtawajua kama ilivyo kawaida. Wandugu, karibuni tena.
Asante, asante, asante.
Mjikute huru katika studio yetu ya magazine Parole de Vie. Bon, kwa bila kugawia wandugu, sijui kama mna kile kilimtuma mtutembelee.
Kwanza kabisa nianze kusema nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kufika ku Magazine TV Parole de Vie, ndio vile Parole de Vie.
Ni magazine Parole de Vie.
Oh.
Voilà.
Okay. Nafurahi sana. Mie naitwa BSP GRA-US, bamingi wananijua Bishop GRA-US, ndio jina yenyewe mimi naitwa.
Pole sana, tunashukuru bwana journaliste. Na mimi pia kwa jina naitwa Pastor Moise, na wamingi wamenijua kabisa kwa hiyo jina ya Pastor Moise. Merci sana.
Nashukuru sana. Hapa nashikuta niko na Bishop na Pastor.
Yeah.
Maana ni matitre mbili tofauti tofauti.
Yeah, ni vitu tofauti.
Sawa, nina maulizo kidogo kidogo takuwa na miuliza, sijui kama mnaweza kukubali nimiulize juu mnijibie bien.
Bila shaka, bila shaka mnaruhusiwa.
Bon, mnaweza kutuesikize, mnajua ba mingi beko nafuata emission yetu, bengine banasikia français. Mkikuwa kuna maneno ya kufasiria ya mingi mtakuwa na glisser kama ka français, bale bia basikie Swahili direct banasikia français. Sijui kama inaweza kuumiza hiyo.
Hapana, hapana, ni
Voilà, comme je le disais depuis le début, nous sommes dans notre magazine Parole de Vie. Et les invités d'aujourd'hui, nous avons monsieur le Bishop GRA-US Hussein et le pasteur Moïse. Voilà, soyez encore le bienvenu une fois de plus.
merci.
Kwa kweli tuna maulizo kidogo kidogo tulikuwa tunayatayarisha sababu ya kumuuliza. Na ndio maana nilimiuliza sasa vile ulizo ya kwanza. Ni kitu gani kilifikisha na mwe leo tukue na mwe kwanza mwa hii studio? Malgré si tulimita me ba téléspectateur abayui juu ya nini mnafika hapa.
Okay, merci. Labda niseme tu kwamba nafurahi sana kupewa nafasi.
Ndio.
Kitu kile kinatuleta hapa, niye na mwenzangu ambaye ni ndugu yangu, ni rafiki pia. Haina saa tuko tunafanya music tu, hapana. Haimaanishi tuko nafanya tu ma predication, hapana. Mais tunafanya biote. Tunafanya music, tunafanya cinema na tunafanya predication. Huko bado wanaweza kujiuliza pourquoi afanye cinema, un bishop mwenyewe tena yuko anafanya cinema? No. Usiwazie kwamba sinema ni dhambi. Sinema sio dhambi, wala kufanya muziki sio problem. Problem ni unafanya sinema gani na uko unaifanya je? Unaona, ndio ile tunafanya, tunaandika vitabu pia, ndio kitu zaidi kenye kilituleta.
Anashukuru sana, nasikia mna makazi iko mingi sana, kuimba, kuhubiri ama kufundisha, kufanya sinema na kuandika vitabu.
Yeah.
Sawa, tunaenda mu maulizo kidogo kidogo. Tuanze kwanza na kazi ya kwanza, kama vile kazi ya kuimba. Juu nilisikia ndo ulitaya mu première position. Bon, kwa juu nini tulichagula kazi ya kuimba?
Kuimba, chanter c'est ma passion. Donc vous savez, kama unatafuta kufanya kitu, ufanye kitu kenye kuwa ndani. Usipendake kufanya kitu kenye ukijui maisha ni makosa. Usikwake mjinga wa kitu, kuwa mpumbavu wa kitu. Kwa juu ya nini niseme kuwa mpumbavu wa kitu kuliko kuwa mjinga? Kuko utofauti wa mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mwenye unafanya kitu kenye ajui. Ndio maana Yesu anamwambia mtu mmoja, anasema mko naabudu msichokijua, lakini sie tuko tunafanya kitu. Donc yeye alikuwa mpumbavu kwa kenye iko unafanya, lakini yule alikuwa mjinga. Or Biblia inasema kwamba mon peuple périt par manque de connaissance. Donc kama mtu anakosa ujuzi, ule ni mjinga. Na kuko batu benye bako naishi kitu mbujinga. Unatakiwa kuwa mpumbavu wa kitu, hapana kuwa mjinga wa kitu. Kwa hiyo mimi nafanya muziki parce que ni kitu kenye kiko mumie.
Sijui na pastor naye anaimba ama ye ni kufundisha tu?
Anaimba mwalimu huyo zaidi mkuimba.
Ndio.
Naye anaimba. Pastor, na wewe juu ya nini ulichagula tu kazi ya kuimba, un pasteur? Bon, haoni kama inaweza kukufanya usipande sana kiwango?
Tunashukuru sana bwana journaliste. Ulizo yako ni mzuri. Kuimba, mie naimba juu ya nini? Unajua watu wa mingi wanaelewa kuimba vibaya.
Ndio.
Or kuimba kwanza ni kurudisha sifa kwa Mungu. Ni kitu cha kwanza hicho. Na kitu cha pili, uimbaji kwa zaidi nilichagua kwa sababu jamaa yetu mzima Kuanzia mzazi wangu alikuwa anamuimbia Mungu. Ni kitu kenye kinatokea mjamaa yetu. Na mimi ambaye nimezaliwa na mimi pia nikaiga kile kipawa ambacho kilikuwa kwa mzazi wangu. Pole sana.
Ni kipaji kutoka kwa mzazi. Yaani mzazi naye alikuwa anaimba.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mzazi anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Kaenga Hatari.
Ndio, mama.
Mama yangu anaitwa Stamili Mbaruku.
Basi kwa kupita tunawaambia Bwana wabariki sana, kwa sababu kipaji kutoka kwabo kinaingia na kwa mtoto yao.
Ni mchungaji. Amen, amen.
Na bupasteri nao ulitoka kwabo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tunaendelea na maulizo yetu. Kwa sasa tusikuite kwanza bishop, tukuite mwimbaji Frère Grace Useni.
Ya.
Ndio. Sasa hapa ni huko mwimbaji. Hivi kwa kweli umeshawahi kuimba manyimbo ya mingi sana?
Ya, naimba manyimbo mingi sana, na kama bakipewa nafasi ya kuisikia banaweza kuisikia hata dans quelques minutes ili tuweze kuendelea.
Ndio vile.
Ndiyo.
Ça va, bon, batasikia, mais pour le moment tuendelee kwa na maulizo. Kipindi kitafika tabaachia kionjo kidogo bakusikie kama na banaweza kuwa na maulizo yenye banaweza kutuma. Wandugu, msisangae sana, mkikuwa na maulizo tutabapatia contact yetu ya WhatsApp, tutabapatia ya Facebook, YouTube. Munaweza kuuliza kwa njia yoyote ile, pia na telefoni tu ya mainite ya kawaida tutakupatia numero, utaita na yote utapata majibu. Na ulisema ulishaimba na uko na mamimbo, unapenda hata hapa hapa tubapatie basikilizaji basikie na batazamaji baone.
Ya, ziko baone. Ya.
Ndio. Sasa unaweza kututajia tu kumatitre yenyewe kwanza ulishaimba?
Tuko ya kwanza inaitwa Pepele, ya pili inaitwa Nini Kitanitenga, ya tatu inaitwa Sheria, ya nne inaitwa Yesu ni wimbo wangu, ya tano inaitwa Siku Chache, ya sita inaitwa Mimi Mwenye Hatia, ya saba inaitwa Matendo ya Mungu, ya munane inaitwa Yesu Kristo.
Ndio. Naona mimbo inapita bwingi. Na hiyo yote ni albamu moja ama ni maalbamu tofauti tofauti?
Na tuko tunapanga sasa kufanya album, mais pour le moment tungaliki tunafanya masingle, ingaliki donc iko moya moya tu, moya moya, bado haijakuwa album.
Bon, parmi toutes les chansons que tu... Bon, comme c'est sur le plan religieux, parmi tous les chants, est-ce que muko ma featuring ou bien yote ni ya wewe peke tu?
J'ai déjà fait un featuring avec Pasteur Moïse, nikafanya featuring na mwingine star Pepele, nilifanya featuring na mwingine star na anaitwa Promesse Mulume, anaitwa Promesse Mulume.
Ndio. Nani huyo?
Na hizi zingine tunashirikiana kwa sababu tuko tunapenda tufungule BSP team. BSP team ni team Bishop, donc ni team yenyewe ina Bishop ndio iko na encadre na inafanya music vile.
Ndio.
Ya, ndio ile BSP team ni kitu kile tuko tunatarajia kukifanya hapa karibuni, kama Mungu akituwezesha tunaweza kuifanya BSP team.
Make hivi watazamaji na mafano wako, najua una mafano.
Ya, wako na Mungu awabariki sana, je vous salue en passant.
Bon, mafano bako banapenda sana kukonsome machanson yako. Sasa chanson gani banaikonsome sana kuzidia machanson yote?
Parce que kuko machanson zenye bado hazijatoka, mais chanson yenyewe naweza kusema kwamba ilikartone sana ni Pepele.
Ndio.
Na niseme kwamba Mungu awabariki sana kwa kuwa mlijipatia muda wa kuweza kusupport ile kazi, na Mungu awabariki sana kwa sababu mliipokea vizuri. Vraiment ilikuwa inapendeza sana.
Sa nashukuru sana. Na Pasteur Moise eko na ma muziki ya yeye peke ama nile featuring tu?
Ya, eko nazo yepe yepe.
Mchungaji, nalipenda kwa tupatie jibu sahihi kwa ile ulizo. Uko na mamuziki ingine tofauti na ile mlishaimba na Bishop?
Merci beaucoup bwana journaliste. Kwa hiyo ulizo, niko na miziki yenye niko na ilikuwa tulifanya featuring na Bishop Grace na kuko yenye niliimba tu mie peke.
Ndio.
Iko hako.
Na we yenye ulimba we peke sa vile mwimbo gani?
Bo niliimba sheria na mingi tu, mingi mingi kwako natoka.
Basi wandugu watazamaji, najua wenyewe mnajisikilia kwa gisi tunavyoendelea na wandugu zetu. Msisangae asema hajua nini banagawia sana. Magazini yetu inagawia na inastahili kugawia juu iko na muda wa mrefu. Tunamshukuru kwanza Mwenye kutuwezesha hii magazini kuwe napita, Apotre Justin, tunamsalimia kukupita, merci papa. Na tunaendelea na wandugu zetu.
Kabisa. Ndiyo.
Basi ndugu, ulisema kwamba una manyimbo mingi sana na uliitaya hapa, menisha saulika mimi nikamatilia tu yenye ulisema hii ya Pepele. Eske batu wanaweza kusikia yako kidogo tu hivi direct? Basi chunge paka ile tutabapigia sie kumwisho.
Na haina shida, haina shida. Depuis nakomi na yo ngai nakomi pepele. Biloko yo etungisaki nga lelo ekoma pepele. Bitumba nyonso ebundisaki nga lelo naza na yango te. Mon Jésus tika nga naloba lokola yo azali te. Yobimisi nga mosika yawe kanikalisha bakubwa. Lelo nakomi important kwa ile you do for me, oh, nakomi pepele.
Merci, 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 merci. Vraiment bon, ba téléspectateur mwe benyewe munasikia gisi son iko natoka ya Bishop. Ami nilipenda tumsikie kwanza na Pasteur Moise. Wewe ulisema nyimbo ni sheria.
Sheria.
Basi tusikie kipande kidogo cha sheria. Hiyo sheria ndo batu baliikonsome sana ama kuko wenye batu baliipenda sana paka ikafanya ukuwe na batu ba mingi nyuma nyuma yako kama vile bafana?
Sheria ni wimbo wenye uyatoka bado ngali mu studio, na parmi ile mamimbo yenyewe Bishop anakuambia ndio iko mule bado hayatoka, lakini nitaweza kubapa kidogo kionjo.
Ndio. Asa, karibu sana.
Pasipo sheria hakuna hukumu, na pasipo hukumu jamaa kuna sheria. Sijui kama tutaendelea bwana journalist.
Pasipo sheria hakuna hukumu, pasipo hukumu hakuna
Ndio.
Kuna sheria.
sheria.
Ndio.
Kwa Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Voilà, tunaendelea na maulizo, nadhani mnaishaongelea ile mambo ya muziki na hivi make mko mpreparation ya kutosha album.
Ya, tuko mkutarajia kufanya album, mais avant album tutafanya kwa team BSP, BSP team, na ile team ndo sasa itakuwa tutatumika, tutabambia comment tutakuwa tuna procéder, tutasema comment tutakuwa tuna procéder.
Nashukuru sana kwa ujio wenu kabisa mahali hapa. Naona batu batapata vitu vingine vya mupya venyewe abakuwa bengine balikuwa najua tu kisha Pepele au kuimba tena. Mimi najua hivi bana jiatendre kupokea mwenyewe mtakuwa sheria. Ni kitu kenye kitafanya vizuri sana na waombea Mungu awasaidie zaidi. Na sasa mwile mamimbo yote mlishaimba, unasema kuko wenyewe ilifanya batu baliikonsome ikafanya unapanda kiwango. Sasa muko na ile yenyewe uliimba lakini haikukupandisha kiwango, japokuwa batu balisikia. Make na maanisha mwimbo wenyewe uliimba wa kwanza batu balisikia lakini haikukupandisha kiwango. Sijui kama ungali unaukumbuka vizuri.
Ya, niko nayo, najua hauwezi ukasahau kwenye ulitoka.
Ndio.
Mtu akisahau kwenye anatoka maana yake hajui kwenye yuko naenda. Japokuwa ni nyimbo za zamani sana, lakini unajua kama nyimbo zingine zenye ukizipiga leo mpaka wewe peke mwenye ulizimba unasikia na haya, jua nini ulizimba. Nilimba usife moyo baba, usife moyo mama, usife moyo mama, usife moyo baba, Yesu bado anakujua, usife moyo.
Nadhani nayo ilifanya vizuri hata kama kwa kipindi kile haikukupandisha. Sasa ukisikia tu maneno, ça fait vraiment du bien, ni maneno yenyewe iko na fortifier foi ya mtu. Bon, japokuwa unasema ni kipindi kile ilikuwa ni haikukupandisha sana. Na tunaendelea, ulisema pia unaandika vitabu, unafundisha, unafanya sinema.
Ya.
Bon, sinema tutakualika siku nyingine utuongelee mambo ya sinema na mambo ya kuandika, nayo tutakuita siku nyingine, lakini leo nalipenda tuingie sana kwa mambo ya kufundisha. Sijui kama inaweza kukufurahisha.
Ya, tuko tayari, mtu ni tuko maaskari na askari anakuwaga prêt à tout moment. Quel que soit temps yenye bana mu surprendre nayo anakuwaga obligé à intervenir.
Nadhani kuna mafundisho mengi sana niishaifata kutoka kwako. Nilipata mafundisho tofauti tofauti ama mafundisho mbalimbali. Parmi ces enseignements nilienda kukuta una mafundisho iko tofauti na mafundisho ya baalimu bengine. Kile kitu nikaanza kujiuliza, Ni juu ya nini eko nafundisha sasa vile vya ye peke tu abiendi hata utaenda kuta ba pasteur bengine. Bon, alisikia mwenzake anafundisha kutoa, yeye anafundisha kutoa, ela on comprend facilement. Mwingine alifundisha kusaidia, mwingine anafundisha kusaidia. Na wewe tukonda tunakuta matemi yenyewe. Bon, c'est comme si iko ya kwanza. Sijui unaweza kutuelewesha juu ya nini ulifanya kitu kia vile.
Unajua, wacha niongee na batumishi wewe kwa bananifata hapa na jiadresse kwa batumishi.
Ndio.
Unajua benye tuko tunaishi ni maconvention ya batu benye balitutangulia.
Amen.
Na hizi convention zenye batu balitutangulia ndio zenye zinaharibisha dunia leo. Parce que leo hatuna na batu benye beko na uwezo wa kufikiria convention za mupya zenye tuna uwezo wa kuzitia juu tuzitembelee. Donc kama tukitembelea convention za batu ba zamani, kama balirongo, donc sie bote tunapotea. Yesu anasema hivi, fasi yenye mie nitakuwa ndo fasi yenye mwe mtakuwa. Kisha akasema hivi mu Mathayo, anasema hivi, kipofu akiongoza kipofu mwenzake, Pastor Moizi, bote bawili bataenda mshimo.
Wote mshimo. Vraiment.
Donc kama babatu benye tuko tunabafata sie ima enseignement yabo yenye balituachia, kama balienda mubaya, donc sie bote tunapotea. Ndio maana mie nikajipatia muda, hata inabidi nitafute ukweli uko wapi.
Maana hiyo unafundisha ni kweli kabisa.
Maana yake ni na mwenye atapinga asubuhi imekufika 8h anakubali.
Nadhani sasa kama uko na haja ya kutuma maulizo yako, angalia chini ya TV yako utaona kunapita namba yetu ya WhatsApp, address ya YouTube, na unaweza kufanya maulizo yako na kufuata mavideo yetu kwa gisi wewe peke uko unajisikilia, gisi batumishi ba Mungu beko naongea, na unaweza kuuliza maulizo yako kama kufatana na hivi anaongea unayo ulizo, usijali ndugu. Sasa Pastor Moise, na wewe pia unafundisha.
Ndio.
Sasa na wewe naye kweli vile Bishop anasema ke il faut kufundisha ukweli, na wewe unafundisha ukweli.
Unajua kitu kenye Bishop anaongea ni kitu kikubwa bwana journalist.
Ndio.
Unajua wazazi benye balitutangulia muhuduma beko na probleme moya. Kweli baliwahi kuifichika kwa sababu ya kufaidisha tumbo. Na ndio maana mwalbumu yetu tuko tuna wimbo ambao unasema sheria. Ile sheria tunaizungumzia zaidi kuhusu siku hizi ambazo tuko nazo. Unajua na tunasema vile tuko na mafundisho tofauti na yengine ni juu ya nini? Leo batu banaweka kweli inakuwa nyuma. Juu ikiona nikasema kweli sitafaidika. Banaingiza vitu vyenye habina hamu tena, bapastere benye banakuwa leo.
Sasa vile vitu gani usema tu bie banaingiza.
Okay. Pole sana bwana journalist. Kuna leo mu mahubiri ya batu inakuwa ni probleme tu mbili ndio batu banakuwa nafundisha leo.
Ndio.
Kutoa na kwenda Bulaya. Ndio vitu viwili tu vinakuwa.
Maana kubarikiwa.
Baraka na kutoa.
Na kutoa ndio vitu viwili ukifata bien na miujiza.
Na utajikuta mtu tangu balimhubiriaka atafunguliwa, ataona muujiza, ayaonaka muujiza hata huyu.
Hata huyu. Unaona problem? Ndio maana ukifuata maenseignement zetu na Bishop GRA-US utakuta vitu vya ile mamiujiza bina tunamwambia watu kwenda mbinguni.
Ndio. Vraiment mi nakwaka na mifata, naweza hata kuprofiter occasion kubapatia batu programme ya kuendelea kumifata na bo basikie maenseignement yenu chaque mercredi na 5h juste ku Radio Parek.
Vraiment. Ndi.
Mtu anaweza kumifata juu mimi namifataka. Ni kama vile nilikuwa nafuata mafundisho moya, Bishop alikuwa anafundisha, anasema mahusiano. Nikasikia ile mafundisho kisha akafundisha mtazamo zaidi. Mtazamo nilianza kuwaza, okay, watu wanaweza kuwa maskini juu tu ya mtazamo, Bishop.
Unajua bwana journalist, niseme kile kitu. Unaona leo hii wakati tuko nao, tuko wakati wa hatari sana. Watu wanalenga miujiza sana.
Yeah.
Watu wanalenga kufunguliwa sana. Utakuta presque maeglizi yote nye leo kulikuwa mtumishi hata kiana lingine kwambia watu baache zambi.
Ndio.
Nikia tu kuambia watu batafunguliwa, batavoyager mabulaya mawapi, batabarikiwa. Ndio vitu viko hapo. Ndio maana
Maana pastor unataka kutufundisha mtu akiwa na dhambi hawezi kubarikiwa.
Baba.
unasema kitu bado unatafuta nikufundishe na wewe journalist.
Yeah. Unajua napenda Yesu eko nafundisha.
Ndio.
Wakati Yesu eko nafundisha, anaona mtu anatoka tu juu kujipoyo, anashuka brrr, anashuka. Yesu anamwangalia mtu yuko mkupoza. Napenda sana Yesu anamwambia hivi, dhambi zako zimesamehewa, inuka, jitwike godoro na uende.
Zimesamehewa na uende zambi.
Ule mtu alikuwa anagonjwa nini? Dhambi. Donc dhambi iko na uwezo wa kumfanya mtu maisha yake yote ina maana yote chini chini chini.
Ifungwe.
Bon, kulikuwa siku moja niko nafuata mafundisho ya mwalimu mmoja anasema wewe unite tu ku telefoni utabarikiwa.
Unajua bwana journalist,
Sasa wewe hapa unasema ni paka kwanza zambi zake. Sasa sijui nieleweshe zaidi.
acha niongeze pale bwana journalist. Unajua kama mtu anaweza kujifunga aina tatu ya vifungo. Kwa kifungo cha mtu kwanza yeye peke kujifunga, na kifungo kenye kinafungwa na batu, na kifungo kenye Mungu naye anaweza kumfunga
Ndio.
Kumfunga mtu.
mtu. Sasa ilifo ujue vile vitu vitatu, kama ukuvijua wako probleme. So vitu mtu sasa ukuye nani utabarikiwa. Alafu kama yeye peke ndio sababu ya maisha yake.
Vraiment naona ba téléspectateurs betu beko na maulizo ya mingi sana ya kumiuliza, na tunawakaribisha kwa kuuliza, msijali, muulize, muulize.
Ndio.
Hata hors hii emission yetu mnaweza kututumia maulizo yenu na mtapata majibu kufatana na vile batumishi ba Mungu beko naongea. Mi kungambo yako nilikuwa najua kubarikiwa c'est juste tu kwenda katika jina la Yesu, unatoka pale unabarikiwa. Sasa Mungu nasema mafundisho yenu mingi niko naifuata, iko vraiment inatuperturbe mubichwa.
Unaona bwana journalist, mtu alikuwa mlozi, analoka batu sana, kisha bale batu balikuwa namfuata mikuli, wewe unataka kumwambia sasa kuya basi mimi
Ndio.
Utafunguliwa.
utafunguliwa. Yeye alikula batu. Unaona bale batu benye alikula bene wanakwenda kufuata yeye sasa.
Ndio.
Alipe matendo. Unaona Biblia inasema hivi, kila mtu atatoa hesabu ya matendo ya kazi yenye iko nafanya.
Ya kazi.
Yeye alikuwa mlozi, eko na loka. Donc hesabu ya ni kuilipia.
Ndio
Unaporuka Paulo alifikia akateseka mpaka akashona hema. Alilipa matendo yake yenye alikuwa na uwazi.
matendo yake. Amen.
Donc wewe usitegemee kwamba Mungu kwa sababu uliomba msamaha Mungu anisamehe na unayo après kukusamehe na kukokota anaanza kukulipa sasa venye ulifanya.
La. Vile ulifanyaka.
Biblia inasema hivi, malipo yote ni wapi?
Chini ya juu.
Kila kitu hapa hapa hapa.
Maka ule mlozi akikia vile akikatala kutubu ni kumwacha.
Umwambie kweli, umwambie kweli, we kwanza tubu.
Kwanza kweli.
Kisha kutubu mwambie una mtu, nikwambie mfano leo hai.
Ndio.
Mtu alikuwa mwizi.
Ndio.
Alikuwa anapata makuta yake mbunini?
Mubwizi.
Mwizi. Anaokoka. Atakuwa anapata makuta.
Kama alikuwa anapatia mubwisi, hawezi pata tena.
Juu ya nini hawezi ipata?
Jua hawezi kuiba tena.
Juu hawezi kuiba tena. Donc eko obligé kusubiri makrize zaidi.
Sasa wewe unamwambia haya atabarikiwa.
Ile baraka atazitosha wapi?
Ataiba tena zaidi.
Amen.
Na hizi baraka zenye Biblia kwa inatuambia ni baraka gani?
Ni baraka gani?
Point d'interrogation. Ile tutaongelea siku nyingine. Juu naona miniti yetu inaanza kumalizika. Ile tutaziongelea siku nyingine.
Kwa kweli wa ndugu zetu, nadhani leo tuliwapokea na haina mara ya kwanza wala mara ya mwisho, tutaendelea kubapokea na tutabapokea sana sana tena na zaidi.
Ndio. Ndio.
Na nalipenda kubapatia opportunité tu moya. Est-ce que mko na batu benye mnaweza kubasalimia, kubasouhaiter ma meilleurs vœux, parce que tunajua tuko kumwanzo wa mwaka mpya.
Yeah.
Est-ce que huyu mwaka mpya na kwenu kweli ni mwaka mpya mkazi yenu?
Ndio. Unajua, wacha niseme na wewe pastor mwako unanifuata Isa. Ulishabaambia baumini bako mu 2014 kwamba 2015 itakuwa mwaka wao wa baraka. 2015 ikapita. Ikafika 2015 wakati banataka kuingia mu 2016 akabambia tena huu mwaka ni wa baraka. 2016 ikapita mpaka leo na 2021 kuko watu walifanya mikutano hapa. Hii 2021 ndo ya itapita, utaona muujiza. Problem beko na kudanganya. Hakuna mtu basi basi. Ukweli ni hivi. Sijui hata niseme nini. Tuseme tu kwamba tunashukuru sana kwa kutupokea. Sasa tunashukuru sana kwa kutupokea mwa hii emission Parole de Vie Magazine. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tunatumaini tutaendelea na tutaendelea tutaendelea.
Nadhani kama vile nilisema tangu mwanzo que ce n'est pas pour la première fois ni la dernière fois. C'est encore au début avec notre magazine Parole de Vie. Pasteur Moïse, nakupatia opportunité useme neno ya mwisho mwa kipindi cha leo.
Sasa
Haina neno ya mwisho natafuta kufa mwa hiki kipindi, sijui una baraka nini bale wenye kutufuata hii muda na hii wakati.
ya. Mungu amebariki sana mwe bote benye mnatufata. Lakini ningelipenda kusema neno moja kiloko. Maisha haitabadilika juu unaingia mwaka mpya.
Amen.
Maisha haitabadilika juu pastor wako alikwambia sasa mwaka ni wa baraka. Hapana. Maisha itabadilika pale penye wewe unaamua kubadilika wewe. Nakwambia badilika na utaona maisha itabadilika.
Maana mimi nikibadilika naacha zambi na mimi maisha.
Juu oui itabadilika. Parce que
Pasteur, kwa kanisa ni wapi? Munipatie adresse kwa kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa inapatikana Quatre Coins pale Kumaila, unaingia tu pale yule unauliza kwa Apotre Baruani ni wapi, wala kwa Pastor Moise ni wapi, batakufikisha.
Ndio. Ndio, njoo kule kwenye wewe unasimamia.
Ndio pale kwenye mimi nasimamia.
Na bishop naye yuko paka pale.
Bishop Grace.
Yeye hata yeye juu maneno yako hapana.
Yeye peke atasema.
Mnakusanyika siku gani na siku gani?
Sie unaweza kutupata kila siku magharibi, tunakuwa na ibada pale kwetu. Kwa hii mwaka, mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka tuko tunafanya ibada kila magharibi.
Ndio.
Na dimanche tunaanza na 9h30 na 12h juste tunamaliza ibada.
Ndugu yangu, ukipenda maisha yako ibadirike, wewe peke ukishabadilika, uko unafuata address, unaweza ukafanyikiwa.
Amen. Amen.
Bishop, unalaka nini batu wenye kutufuata Isa?
Église inaitwa Medem, Mission d'Evangelisation et de Délivrance Mondiale.
Ndio.
Inapatikana kwa entrée ya Agape ku Kituku Mukalemi, RDC Kalemi, province ya Tanganyika ndo penye iko. Na niseme tu neno mwisho kusema kwamba hakuna kitu kenye kinafanyikaka bila kuwa na sababu ya kusababisha kile kitu.
Amen.
Narudilia kusema kwamba hakuna kitu kenye kinafanyikaka kwa mtu bila kuwa na sababu ya kusababisha kile kitu kutokea. Sikia nikwambie, haina kusema kwamba Mungu ayabadilisha maisha yako juu yeye anashindwa kubadilisha maisha yako, hapana. Mungu ayabadilisha maisha yako kwa sababu hayaona sababu ya kufanya maisha yako kubadilika.
Amen. Amen.
Siku ataona sababu ya maisha yako kubadilika, maisha yako yatabadilika.
Na mtatiliwa mkono na pastere wala hata mie sitakuombea.
Ujue kwamba hakuna wala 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 papa wala
Amen.
Maana nikibadilika tu
Basi.
ni lazima ujue kwamba hayakuwa fimbo ya Musa ndio ilipasua bahari ya Shamu. Fimbo ya Musa ilikuwa ni sababu yenye ilisababisha bahari ya Shamu kupasuka. Hayakuwa kupiga mwamba ndio mwamba kutosha maji. Mwamba kupigwa ilikuwa ni sinya kuonyesha kwamba mwamba itoshe maji. Donc ilikuwa ni sababu ya kusababisha mwamba itoshe maji.
toshe maji.
Hayakuwa kufanya makelele ndio kupasula Yeriko. Makelele ni sababu yenye ilisababisha Yeriko kupasuka.
Amen.
Hayakuwa migulu ndio ilifanya Yordani ipasuke. Migulu ilikuwa ni sababu ya kusababisha Yordani kupasuka. Donc hata tuanze makelele hii mpaka kesho papa, hii meza itavunjika. Kama ikiwa sababu ya hii meza kuvunjika, hii meza itavunjika. Donc bache ukwambia kwamba utabarikiwa juu alikwambia utabarikiwa, au utabarikiwa juu alikwambia utabarikiwa. Utabarikiwa kama wewe unaonyesha sababu ya kubarikiwa.
Ya kubarikiwa.
Mungu akubariki sana.
Nadhani ndugu zangu mlikuwa wengi na mnaendelea kutufuata. Tunawaambia haina mara ya kwanza, haina ya mwisho, mtaendelea kutufuata tu sana na kipindi chetu kinaitwa Magazine Parole TV. Unaweza kujiuliza hii chaîne utaipata je? Kama vile nilikwambia mwanzo, ku YouTube utatupata, ku Facebook utatupata, WhatsApp utatupata, gisi uko naona numero iko, Instagram, manke hakuna kule kwenye utatukosa, na pale unaweza kutupata facilement na unaweza kupata enseignement zaidi na renseignement zaidi kufuatana na magazine yetu Parole de Vie.
Instagram.
Tunawaaga kipindi kenye kuya, mtasikia zaidi mingi kufuatana na hiki kipindi ketu. Kama vile tangu tulianza tulisikia wenzetu walijitambulisha, lakini ba mingi balikuwa asa mbona journalist akujitambulisha? Bo mimi niko wenu wa kila siku, nadhani mnanijua na mnanitambua kufuatana na Parole de Vie. Mwi magazini yetu ya leo ni mtumishi Elisha Salumu Lubumba Pierre. Tunawaaga alamsiki.